Are listening to Yetu Radio. Radio Yako. Tunakata kiu yako.
Nami ni weni wangu, mke wangu, nimemisi kukuona kwangu, kipenzi changu. Nitaficha wapi sura yangu kwa walimwengu? We ndo msiri wangu, kipenzi changu. Mayo, chaguo langu ni wewe, si unajua mama, kiniacha mwenyewe utaniumbua sana. Tulipotoka ni mbali, si unajua mama, eh. Katikati ya safari utajani uwa bwana. Wewe na mimi baby, tuzikwe wote, nife uniokote nikuokote.
Kwa mbali sana unaambiwa mhudumu ongeza glasi. Sasa na mimi namwambia mhudumu aniongezee glasi, lakini ni glasi ya soda.
Nilijua tu wimbo, yani haiwezekani kapita siku 3 hujaupiga.
Ya, mhudumu ukiniongezea glasi ya soda inakuwa safi sana. Tunaendelea kusonga mbele Aslay kwa mbali, baadaye baadaye tukiwa tunaondoka katika Yetu Mseto tutakuacha na kibao hiki. Asante sana Aslay kwa kazi kubwa ambayo unaifanya hivi sasa katika muziki wa kizazi kipya. Ulijua nini? Ulijua?
Ah, nilijua tu kwamba siku tatu zipite, siku tatu zipite hujaonana na mhudumu.
Unasema ulijua? Lazima tu nitamshtua mhudumu. E bana, tunaelekea katika kutazama yale yaliyochukua fursa upande wa anga la kimataifa baada ya kuwa na kisiwa cha Yetu Mseto kuwa na ufunguo, lakini sasa tutazame yale ambayo yameweza kuchukua fursa katika upande wa anga la kimataifa. Tunaanzia kwenye taarifa inayohusiana na Korea Kaskazini ambapo vipi?
Ndugu zako
Hawakosekani hawa, sio rahisi rahisi nikawakosa kwenye anga langu la kimataifa, inakuwa ngumu sana.
huwezi kuwakosa. Ngumu.
E bana, Korea Kaskazini imetishia kujibu vikali zoezi la pamoja la kijeshi lililofanywa na majeshi ya Korea Kusini pamoja na yale ya Marekani. Sasa ni majibizano. Semaji wajibizane kwa vitendo.
Wajibizane sasa.
Ndugu yangu, wewe unataka mema kweli? Ushasikia vita fulani hivi ya dunia wewe.
Sasa wanatupigia kelele.
Msemaji wa jeshi kutoka Kaskazini, Korea Kaskazini, alisema kuwa anatazama kwa makini kile alichokitaja mchezo wa kivita wa Marekani. Sikia bana. Korea imetishia kurusha makombora katika bahari ya kisiwa cha Guam ambacho kina kambi kubwa ya wanahewa wa Marekani. Wasiwasi huongezeka wakati zoezi hilo la pamoja la kila mwaka na kwamba hali imezidi kuwa mbaya zaidi baada ya Korea Kaskazini kufanyia majaribio kombora lake la masafa marefu linaloweza kushambulia Marekani. Mwaka uliopita Pyongyang ilijibu zoezi hilo la kijeshi kwa kufanyia majaribio kombora lake. Huu mchezo, Imani Kevin Mbaga, una utazamaje hapa?
Okay.
Jana tumesikia Korea Kusini na Marekani, Korea Kaskazini, na kila uchao kuna jambo jipya kutoka kwa watu hawa, mataifa haya.
Ya, ni Linaloongezeka. Ya, ni mchezo wa hatari, ni mchezo wa hatari na sio mahali ambapo huwezi kuchukulia sana kiutani, kwa sababu haya ni mataifa ambayo yameshatafutana kwa muda mrefu sana. Na unajua Korea Kaskazini ambayo inafuata sera za kikomunisti, bila shaka ilikuwa ni kwenye kambi ya mashariki ambako Marekani kwa kawaida yeye pamoja na upande wa mataifa kadhaa ya Ulaya na hata baadhi ya mataifa ya Asia walikuwa wako kwenye kambi ile ya magharibi ambako wanafuata masuala ya ubepari.
Okay.
Sasa hawa wameshakuwa na kama uadui hivi kwa muda mrefu sana, na tatizo kubwa ambalo linatokea hapa ni kwamba kuna mataifa ambayo huwa tunayaita super powers, yale mataifa makubwa yenye nguvu ambayo yenyewe huwa hayaamini mataifa mengine kama hayaamini mataifa mengine kama yana uwezo wa kumiliki silaha za nyuklia. Kwa hiyo ugomvi mkubwa unaanzia kwenye swala la silaha za nyuklia ambako Korea amejipambanua na kujiweka hadharani kwamba yeye anamiliki silaha za nyuklia ambazo ni silaha za hatari sana, na anaweza nadiriki kusema ni silaha za hatari zaidi duniani kwa hivi sasa. Kwa hivyo mzozo huu unaoendelea ni kwamba hata Marekani hawezi kuingia kwenye vita kirahisi. Si kitu rahisi sana watu wakafikiri kwamba ni kesho tu asubuhi unaweza ukaamka Marekani akaenda kuishambulia Korea, kwa sababu mpaka sasa hivi kwa vyovyote vile Marekani wanafanya uchunguzi wa kina ili kuweza kujua uwezo mkubwa ambao Korea wanao katika masuala ya nuclear.
Wa Korea Kaskazini ni kama na wao wana hofu fulani hivi, hawataki kuingia ingia tu.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka lile ni kombora ambalo likipigwa huwezi kurecover, Huwezi kurejesha kile kilichoharibika kwa muda mfupi. Gharama yake ni ya muda mrefu mno. Nafikiri nilishai kusema ni hasara kubwa sana, na ni hasara ya watu, mali, uchumi na kadhalika.
Kwa hofu yao yawezekana ikawa ni hasara.
Na unapoingia kwenye vita unatumia fedha nyingi sana. Sasa watu kama Marekani sasa hivi kuingia kwenye vita na Korea Kaskazini ni mabilioni ya dola ambayo yanaweza yakatumika pale. Sasa unatumia fedha nyingi, wakati unakuwa umepoteza uhai wa watu, wakati unakuwa uchumi wako nao pia umetikisika. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza ikaenda kirahisi rahisi. Na mimi nilishai kusema kwamba namna watakavyofanya wa Marekani bila shaka itakuwa ni kumdhoofisha Kim Il Sung kwa namna fulani nyingine ya tofauti na vita inayoonekana, lakini itategemea zaidi na akili ya Donald Trump kwa wakati huu na kile ambacho yeye anakifikiria zaidi.
Tunaendelea kusonga mbele kwa watu wote ambao wanatufuatilia hivi sasa. Tumalize na hii kwa upande wale wa ukurasa wa Facebook, tutakuwa tunao art, lakini upande mwingine tutakuwa tukiendelea mbele. Maana treni za mwendo kasi za China sasa zinatarajiwa kuwa na kasi zaidi duniani. China hao, wakati wengine wanapambana huku, wenyewe wanapambana kiuchumi.
Wakati nyingi mnapigana kiteknolojia na uchumi, yes.
Kasi ya juu ya treni ya kisasa nchini China ilikuwa kilomita 300 kwa saa mwaka 2011 kufuatia ajali mbili ambazo ziliwaua takriban watu 40. Kuanzia wiki ijayo, baadhi ya treni hizo sasa zitaruhusiwa kwenda kwa kasi ya kilomita 350 kwa saa. Hizi ni habari njema huko China. Kasi hiyo ya juu inalenga kupunguza muda wa saa moja kati ya Beijing hadi Shanghai.
Naona umeikwepa hiyo hapo, maana ulisema habari njema afu baadaye ukasema ni huko huko kwao, maana yake
Ni huko kwao, sio kufikia tarehe 21 mwezi Septemba, treni 7 za mwendo kasi nchini China zinaruhusiwa sasa kusafiri kwa kasi hiyo iliyoongezwa. Hii ni kuadhimisha na kukubali ana na kile ambacho kinafanyika katika nchi yao kwa kuhakikisha wanapiga hatua zaidi katika maendeleo ya kiuchumi duniani.
ndio. Ndio.
Haya, wakati Korea Kaskazini wao wanapambana huko na silaha za nyuklia, basi wenyewe China huku wanapambana kwenye masuala ya teknolojia na masuala pia ya kiuchumi.
Bana, ya. Ndio.
Wako vizuri sana. Tukushukuru wewe ambaye umekuwa nasi katika ukurasa wetu wa Facebook, asante sana. Lakini wewe ambaye uko nasi kupitia www.yetu.co.tz, tunaendelea kuwa sambamba. Yetu Radio, tunakata kiu yako. Endelea kujumuika na sisi hivi sasa kwa kutazama yale yaliyochukua fursa upande wa anga la kimataifa. Bana, wanaume wanne wameshtakiwa.